Salimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza na jina lipitalo majina yote. Ndugu mtazamaji unayenitazama katika kipindi hiki pendwa, kipindi kizuri cha shuhuda. Ni kipindi ambacho ni cha maajabu sana na ni kipindi ambacho kitakusisimua sana. Siku ya leo nataka nikuletee ushuhuda mmoja matata sana ambao unasisimua sana, na imekuwa Mungu akifanya mengi, lakini kwa ushuhuda huu nadhani pia imani yako itaongezeka, imani yako itakuwa. Nataka nikuletee neno katika Biblia, kitabu kile cha Marko 5:25. Biblia inatufundisha kwa habari ya mwanamke mmoja aliyeteseka sana, alienda kwa matabibu wengi sana akitafuta msaada, aliyetokwa damu kwa miaka 12. Sasa jambo hilo pia limekuja kuonekana katika hii madhabahu, ambao ndio ushuhuda nataka nikuonyeshe hapa punde hivi punde uweze kutazama huo ushuhuda ambao utakusisimua, ni wa ajabu sana. Biblia inaelezea kwa habari ya mwanamke alitokwa na damu miaka 12. Akatafuta msaada huku na kula kuupata, lakini pia maandiko yanasema, yanaelezea alienda kwa watabibu wengi sana. Maana yake alizunguka duniani kote akitafuta msaada, lakini siku alipokutana na Yesu, maandiko yanasema historia yake ikabadilika. Na ndugu mtazamaji, katika hii dunia tulionayo, tunamhitaji mtu na sio watu. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alipokutana na mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, historia yake ilibadilika, ilichange. Akatoka kwenye kutokwa na damu miaka 12 akaingia kwenye upokeaji wa uzima wa hatima yake, na furaha ikarudia tena katika maisha yako. Na mimi siku ya leo basi nataka nikuonyeshe hiki kitu, na baada ya hapo nitaenda kukuombea sana. Hebu naomba tuongozane kwa pamoja, tutazame huu ushuhuda ambao huyu mama ameteseka na swala hilo la kutokwa na damu. Anaelezea jinsi ambavyo alikuwa akitokwa na damu mabonge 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 mabonge, mpaka damu saa nyingine inapungua, inafikia hatua ya kuwa damu 4, damu 3. Lakini baada ya kufika madhabahuni hapa, angalia tayari alifika kwenye maombi, angalia jinsi anavyoomba, angalia jinsi ambavyo tayari namtolea unabii, lakini angalia kwenye ushuhuda anachokishuhudia baada ya kuwa ameombewa. Ndio maana nimetangulia kuambia kwamba katika dunia tulionayo tafuta mtu, na ukishampata mtu mng'ang'anie, usimwache mpaka amekubariki. Mwanamke huyu alipojua siri ya hii madhabahu na akaja kwenye madhabahu akang'ang'ana, na ndani ya siku chache sana, angalia matokeo. Aliyekuwa ameandaliwa kwenda kufanyiwa operation ili aondolewe kizazi, angalia Mungu amebadilisha hukumu, amegeuza hukumu na ameuona ushindi na mkono wa Bwana. Nisikuchoshe sana ndugu mtazamaji, hebu tuongozane pamoja tuangalie ushuhuda huu, na baada ya ushuhuda, wewe ambao unateseka kama mama huyu, ninaenda kukuombea muda sio mrefu katika jina la Yesu. Tutazame. Una tatizo gani mama? Wewe una tatizo gani ambalo linakusumbua? Wakati umeinama unaomba, maana naambiaga mwe mnaomba mnaona. Una changamoto gani ambayo inakusumbua? Una ugonjwa gani?
Na uvimbe tumboni.
Una uvimbe tumboni.
Nina mguu wa kushoto huu unauma chini ya unyayo mpaka dakika hii unauma tu.
Wakati umeinama hapa kuna kitu kimechomolewa hapa hivi. Yaani kwa kinachomolewa kutoka mgongoni hapa hivi. Sio umeinama kwa wakati fulani hapa?
Nijisikia tu nimechoka.
Ulisikia?
Mwili umechoka, ndio nikapiga magoti nikainama.
Yaani wakati umeinama unaomba, yaani kuna kitu kimechukuliwa, kilikuwa kitu ni tatizo. Yaani limeondolewa kupitia mgongoni, pa likaondoka. Nikawa nashangaa Mungu ni nini hicho kitu kwa huyo mama.
Amina.
Huo uvimbe mara ya mwisho umepima lini?
Ilikuwa tarehe 19 21, wakasema hawatonifanyia operation kwanza.
Ndio.
Wakanipa dawa.
Wakakupa dawa.
Wakasema nenda urudi tarehe 5 ndio tutakufanyia operation.
Huo uvimbe walisema una sentimita ngapi?
Mtume, nimesahau kwa kweli, sababu nilikuwa kwenye changamoto ya maumivu makali.
Piga hatua mpaka hapa madhabahu. Huyu mama tatizo lake ni la kutengenezwa, sio tatizo halisi, tatizo limetumwa. Mara ya mwisho umeota unakula chakula lini kwenye ndoto?
Hizi ndoto za kula chakula
ndio
zimejirudia rudia sana Ila mara ya mwisho nimeota juzi, lakini sikukila, yani mpaka nikampigia simu dada yangu nilikuja naye, na dada yetu mkubwa yuko hapo ndo aliniambia njoo twende kwenye maombi.
sana. Ndio. Ndio. Sawa.
Niliota tu chakula nikaona nyama.
Unaamini Mungu anaenda kukuponya?
Naamini mtume mpaka kufika hapa kutoka Kahama, naamini.
Umetoka Kahama?
Ndio.
Wakati umepiga magoti hapo kitu kinachomoka hapo. 1 2 1 2. Umezaa watoto wangapi? Mwanaume mmoja?
Hapana. Watoto watatu, baba yao mmoja. Mtoto mmoja baba yake.
1 2. Maana naonyeshwa changamoto kwenye mahusiano.
Ndio.
1 2. Kingine, huyu mume uliye naye sasa hivi anaitwa nani?
Kwa sasa hivi mtume, kwa sasa hivi sina mume. Labda mahusiano, ila sijaolewa, sipo kwenye ndoa.
Au kwenye ndoa?
Ndio.
Sawa. Nagusia hivyo vitu kwa sababu ni mgeni, maana kuuliza huyo mume anaitwa nani, maana yake kunaona shida kubwa sana. Sasa kuna mtu ni mwanamke, lakini huyo mwanamke yuko kwenye location ya mahusiano baina yako na waume zako ambao umezaa nao. Kuna kitu amekifanya hapo kwa ajili yako. Kwa aliyefanya kitu ni mtu ambaye kwenye mahusiano mliingia kwenye anga moja. Umeelewa hiyo kitu eh? Yaani tatizo lako limetengenezwa na mwanamke. Mwanamke.
Ndio.
Na anataka aje akuharibie. Wewe unatakiwa usimame sana kwa ajili ya kuomba. Sana.
Amina.
Umeelewa?
Ndio.
Sana.
Ndio.
Sana. Unajua sana eh? Na uvimbe huo walichokilenga sana ni kizazi.
Ni kwenye kizazi.
Huo uvimbe walikwambia huko kwenye kizazi?
Kwenye mfuko wa kizazi.
Mimi naona hapo. Na kilicholengwa wanataka watoe kizazi. Yaani kilicholengwa kwako ni kizazi tu kitolewe.
Ndio kabisa.
Ndio alivyokuambia eh?
Yaani nina vipimo viwili.
Aha.
Nilipimwa operation muda huu.
Aha.
Nikasema hapana, niko peke yangu.
Ndio.
Nikampigia dada simu, akasema kubali tu kufanyia operation, alafu mimi nitakuja siku atakayo kuandikia. Nikasema hamna dada, yani roho hailizii.
Hairizi.
Nikampigia dada mkubwa tena huyu ambaye yuko hapa Mwanza.
Ndio.
Akasema hapana, uje kwanza twende kwenye maombi.
Ndio.
Nikampigia tena dada huyu ambaye namfuata kwamba dada wa jina amesema twende kwenye maombi.
Ndio.
Akasema hata sasa hivi natakiwa tuombe, uanze safari uje huku.
Okay.
Nikaanza safari, mimi naishi Kahama.
Ndio.
Nilipofika Kahama nikamwambia dada nimefika.
Sawa.
Lakini sasa nikawa ninaumwa, damu zinatoka nyingi, yani mabonge kama ukiweka hivi mkono yanajaa.
Yanajaa mabonge mabonge.
Mabonge mabonge. Nikazidiwa kabisa mpaka dada akaja kuniuguza.
Okay, sawa.
Tukalazwa tena hospitali ya Nyasubi pale Kahama.
Ndio.
Wakasema yani damu iko 6, lakini tunatakiwa tukufanyie operation.
Ndio.
Dada tena akakataa na mama kwamba utakiwe kufanyia operation wakati damu iko 6.
Okay.
Mama yetu ndogo aliyepo ni muuguzi. Akasema hamna, damu 6 ufanyie operation. Sasa kuna rafiki zangu kwenye biashara, mmoja akasema hamna, twende tukupeleke wapi?
Ndio.
Mwanza. Akajitoa tu akanibeba pale hospitali saa 4, kuleta Mwanza mpaka saa 9 tukawa tumefika Mwanza 2.
Ndio. Kuleta Mwanza. Iko 5.2.
Akasema mama, hatutakufanyia operation ila uvimbe ni mkubwa. Niliingizwa mpaka theater wakapima, ndio.
Sita. Ndio.
Akasema hatutakufanyia operation ila tutakachokusaidia hauna damu.
Ndio. Okay.
Nikaongezwa damu chupa 3 mpaka saizi hapa nina uvimbe hapa mkono unauma.
Ndio. Umeweka chupa 3 za damu.
Chupa ya 3 ikaganda, ikagoma kuingia, wakachomoa hapa, kaweka huku, ikaendelea kuganda tu hivyo hivyo.
Aha. Damu ikaganda. Ndio. Ndio.
Wakahangaika sana madaktari hapo, wakamanga au wanaisukuma hivi mishipa.
Ndio.
Yaani iliwekwa saa 4 mpaka saa 10.
Aha.
Akasema sio kawaida.
Akasema sio kawaida.
Damu kawaida ni masaa 4 tu ilitakiwa iishi.
Nitakuwa ishi.
Sasa hii itakuwa emergency nyingine. Akafuata daktari tena mwingine akaja.
Ndio.
Ndo akaja kushika pale kwenye chupa, sijui akafungua kinini kile.
Aha.
Kaona damu inakimbia, lakini dada ambaye alikuwa naye hospitali yeye alikuwa amesimama tu kwenye maombi.
Aha. Ndio.
Naona wakati anakuja yule daktari aliyemfuata, yeye alikuwa ameishika ile chupa anakemea.
Aha. Daktari naye anakemea daktari.
Dada, yani walipokuja sasa ndo akawapisha.
Dada, okay, ndio. Aha. Ah.
Wakasimama pembeni, walimeshikashika tu ile chupa ndo damu ikakubali kwenda, lakini kwa muda sana.
Ndio ikakubali kuingia. Okay, sawa. Sasa tatizo lako ni la kichawi, yani la kiroho, linahitaji masuala ya kiroho sana. Na mara ya mwisho uliota ndoto lini umezaa mtoto?
Ni miaka 2 iliyopita.
Miaka 2 iliyopita. Huyo mtoto ulijua jinsia yake? Alikuwa jinsia gani?
Wa kike.
Sasa hivyo vitu nakurudisha nyuma ili uweze kujua, lakini ni vitu ambavyo kuna maana kubwa sana. Kinachotafutwa kwako ni kizazi. Wakifanikiwa kutoa kizazi ndani yako, maana yake wamechukua uzao wako, kwa sababu wameshaona uzao wako jinsi ulivyo. Umeelewa? Wameshaona uzao wako jinsi ulivyo.
Ulivyo.
Moja ya pointi ya msingi wanaoifuatia hapo, huo uvimbe wanataka kizazi chako. Sasa unapaswa ukomae sana. Umeelewa? Wakitoa kizazi, maana yake kuzaa baraka za mwilini itakuwa changamoto kwenye maisha yako, kwa sababu wameshagundua ulichonacho. Ndio maana kurudisha nyuma kwa habari ya uzao, kwa hiyo unapaswa ukazane. Na huo uvimbe wa watu kama wewe ambao mna nyota ya kwako ya hiyo, wanadiri sana na kizazi. Kizazi kikitolewa kimwili, maana yake wanadiri na nyakati zako za maisha yako, kwa sababu wanaenda kukitumia kuzalisha watoto kuzimu. Sasa unaamini nikikuombea utapona?
Ninaamini mtume.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Na nyie simama juu tuombe. Hii tatizo ni nyeti. Mtu anatoka mabonge ya damu sio mchezo. Kesi ya mwenzetu ni ya kwetu wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jini mauti uliyetuma juu ya dada huyu kuharibu hatima, baraka, maisha, ndoto, leo mwisho wako. Moto umesema kila mahali. Jivue ndani yake, ondoka. Toka ndani, toka ndani mauti. Roho ya kifo. Roho ya kifo uliyetumwa kwa ajili ya uharibifu. Atoka ndani yake, jivue ndani yake. Ondoka ndani yake na kuona kwenye uvimbe ulipokaa. Kwenye uvimbe ulipokaa, toka ndani. Toka ndani yake, jivue ndani yake. Ondoka ndani yake. Toweka ndani yake. Toweka ndani yake mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Inapita kwenye uvimbe. Inapita kwenye uvimbe. Aha. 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 Ongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Lakini endelea kutembea, mnang'oa uvimbe ndani yako. Endelea kung'oa uvimbe ndani yako. Moto umesema kila mahali, chama maisha. Ajivue ndani yako, ondoka. Ondoka ndani yako. Toka ndani yako. Yes. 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 Chomoka ndani. Chomoka ndani. Umetoka wapi? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Aha. Leo ni mwisho wako. Aliyekutuma leo unang'oka. Yes. Pitisha operation. Operation ipite. Operation ipite. Unayekunywa damu, uliyekaa kwenye kizazi. Uliyekaa kwenye kizazi. Aha. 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 Na kwa mbali. Aha. Mmeweka nini tumboni? Mmewekea nini tumboni? Aha. Aha. Chomoka ndani yake, achia maisha yake. Yes, naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Yes, kwenye kizazi. Mlipoweka uvimbe wenu. Mliweka uvimbe kuchukua kizazi. Atoka ndani. Waka moto kila mahali. Waka moto kila mahali. Waka moto kila mahali. Kwenye damu mlipokaa. Kwenye damu yake. Kwenye damu yake. Mnaonyonya damu. Aha. Yes. Yes. Moto unaongezeka. Hewa ni moto. Inapita kwenye mirija, inapita kwenye mishipa, inapita kwenye mishipa, inapita ndani yake. Aha. Nguvu inapita hiyo. Nguvu inapita hiyo. Nguvu inapita hiyo. Malaika wa operation. Malaika wa operation. Wanaoondoa uvimbe. Wanaoondoa uvimbe kwenye vizazi, kwenye mirija ya uzazi, kwenye mishipa. Yes. Kizazi kinaachiliwa. Kizazi kinaachiliwa. Kizazi kinaachiliwa. Kizazi kinaachiliwa. Kizazi kinaachiliwa. Kizazi cha uzima wake.
Kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwinue juu. Mwinue juu. Asante Roho Mtakatifu. Simama juu mama. Tena. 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 Yes. Asante Roho Mtakatifu. Jinyoshe hivi. Jinyoshe tena. Inama kidogo hivi. Asante Roho Mtakatifu. Damu yake naachilia uponyaji. Isibadilishe kibali chake na uzima wake na baraka zake tena katika jina la Yesu Kristo. Naruhusu uponyaji Mungu ndani yake. Mama huyu kamuokoe tena miongoni mwa vinywa vikali vya watu wabaya, kamuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo, dada yetu unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Pendo Faustini Mgema.
Aha.
Ni mzaliwa wa Mwanza.
Mzaliwa wa Mwanza hapa hapa.
Lakini naishi Kahama. Mungu ananipenda.
Ndiyo, una muda gani umefika hapa madhabahuni?
Hapa nilifika Jumatatu Ya wiki hii.
Ulifika Jumatatu ya wiki hii. Na kisa cha kukuleta mahali hapa madhabahuni, ulikuwa na shida gani na changamoto gani? Sogea hapa karibu vizuri tukuone vizuri, kaeni vizuri. Ndiyo.
Changamoto kubwa.
Ulikuwa na changamoto kubwa?
Nilikuwa naumwa tumbo.
Ulikuwa unaumwa tumbo, ndiyo.
Natokwa damu.
Ulikuwa unatokwa damu
mfululizo, yani nilitoka damu mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Sasa katika hali hiyo nikazidiwa nikiwa Kahama.
ndiyo Ukiwa Kahama, ndiyo.
Nikapelekwa kituo cha afya. Madaktari walipopima damu iko 6. Wakasema yani wewe unatakiwa ufanyie operation sasa hivi, uvimbe wako ni mkubwa.
Ndio.
Umesambaa tumbo lote.
Wanasema uvimbe wako umesambaa tumbo lote.
Yani una uvimbe, una mapunye mapunye mengi, yani unatakiwa ufanyie operation sasa hivi.
kwamba Uvimbe una mapunye mapunye mengi.
Nikampigia simu mamangu.
Ndio.
Dada. Maana nilikuwa naishi na wanangu tu. Nikampigia dadangu mkubwa ambaye yupo Mwanza.
Ndio.
Akasema hapana. Wasikufanyia operation mpaka tufanye maombi.
Ndio.
Hali sasa ninaiona moyo, yani nikihema hivi moyo unabana. Wakaniwekea dripu 2 za maji. Nina chama ambacho nafanya nacho kazi.
Chama hicho cha wamama.
Cha wachimbaji hapana, ni wanaume.
Cha wachimbaji. Wao wanachimba dhahabu eh?
Ninachimba dhahabu mtume.
Wow, tumpigie makofi, makofi mazuri. Naona wamama wanachimba dhahabu. Kuna nyie mkachimbe dhahabu, sema amen.
Na mpaka nina duara yangu mpaka dakika hii.
Mpaka sasa hivi na duara lako. Nitakuja kutembelea, nikikanyaga hapo nainuka na dhahabu.
Amina. Nikawapigia simu.
Ndio.
Wakapigiana na wao simu. Jamani mama anaumwa.
Ndio.
Na mama ndo ametufanya sisi tule. Kuna rafiki yangu ambaye yupo pale duarani.
Ndio. Ndio.
Yani nishambeba kama mdogo wangu wa kutoka tumbo moja.
Wow, una roho nzuri. Ndio.
Akasema dada, siwezi kukutupa. Lakini pia hapo hapo duarani yupo na mwingine rafiki yangu.
Ndio.
Akamwambia bwana ninaumwa.
Ndio.
Anaitwa Franci.
Ndio.
Akasema Cheupe, kama unaumwa uweze ukafanyia operation.
Wanakuita Cheupe mwenzetu huko.
Fanyia operation hapo hapana, hospitali ndogo hiyo.
Ndio.
Ngoja niwashe gari na kuja. Kweli akawasha gari.
Ndio.
Akaja mpaka Kahama mida ya saa 4.
Ndio, sana usiku.
Nikiwa na mwanangu sasa wa kiume ambaye ni watatu.
Ndio.
Pimwa damu iko 5.
Wakapima damu iko 5, imepungua zaidi.
Wakasema shida nini mama? Nikawaelezea mimi niliingia period nikapitiliza, yani nikaanza kuwa natoka tu mabonge yani makubwa. Yani mpaka sielewi ni nini.
Ndio.
Ulichoma sindano? Akasema nienda kituo cha afya, wakanichoma sindano, lakini sijawahi kutumia uzazi wa mpango.
Ndio.
Ulikuwa na mimba? Nikasema hamna. Yani nimeanza tu yani kama mshtuko vile.
Ndio.
Wakanipima ultrasound, wakaona na wao uvimbe.
Aha. Wakaona uvimbe umesambaa tumboni huko.
Tena wakaanza kutikisa kabisa vichwa.
Ah, wakaukatisha tamaa madaktari. Madaktari Mungu anawaona.
Wakasema sasa
Aha. Aha.
hapa tunakulaza hauna damu.
Aha.
Hatutakufanyia kwanza operation. Cha kwanza damu kwanza.
Damu kwanza. Aha.
Mtume nikaongezewa kweli damu.
Aha.
Chupa ya kwanza ilitembea haraka sana.
Ndio. Ikatembea haraka chupa ya kwanza hiyo.
Chupa ya pili ikatembea kawaida.
Aha. Aha.
Chupa ya tatu ikagoma.
Ikagoma.
Yaani ikaganda. Unajua?
Ikaganda, damu ikaganda.
Yaani mpaka na wao wenyewe mle odini wakasema sasa shida ni nini? Mbona nani damu haziendi?
Aha.
Mkono ukavimba huu.
Aha.
Kavimba kabisa hivi.
Ndio.
Wakachomoa.
Aha.
Wakachoma hapa.
Aha.
Na penyewe pakavimba.
Aha.
Ikabidi yule nesi aanze kuhangaika tu na ile chupa na mshipa wangu hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Dada sasa ambaye nilikuwa naye odini akasema mdogo wangu tuombe.
Aha. Dada yako huyo, yeye yuko wapi?
Ambaye nilikuwa naye hapa tulipata changamoto, kuna mtoto huyo aliyepata shida.
Ndio. Ah, yule alikuja naye sawa sawa, ndio, eh.
Tukaanza kuomba.
Aha.
Walipotoka hapo tulikuwa na mafuta ya upako tena mengine.
Aha.
Akashika dada akaishikia ile chupa ya damu.
Aha.
Akaanza kuomba akashika.
Akaanza kuiombea sasa kwa sababu haijawahi kutokea damu inaganda tu kwenye drip.
Na kwanza nisisahau waliwasiliana na dada mkubwa hapa.
Aha.
Akamwambia chukueni mafuta ya upako mpake, maana alituletea dada.
Ah, dada yupo eh? Yuko wapi? Hebu njoo, njoo, njoo.
Yuko hapa.
Sogea madhabahuni hapa maana kumbe watu tunatoka mbali, tunahubiriwa na watu. Ah, akaja na mafuta ya upako na yeye. Ah, I say. Sogea hapa dada mzuri, cheupe na yeye pia, cheupe dawa.
Mafuta nayo.
Sogea hapa I say, ndio. Aha.
Basi akamwambia ombeni, pakeni mafuta.
Aha. Ah, ndo haya alipaka yeye. Akapaka na drip hilo.
Akapaka dripu.
I say.
Baadaye wakaingia madaktari sasa jopo.
Ndio.
Dada nikamwambiaje dada?
Aha.
Dada akaogopa. Na mimi nikamjibu dada, unaogopa wakati ni nguvu ya Mungu.
Aha.
Wewe nipake tu hapa kwenye mkono, naomba tu nipake kwenye mkono.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Akaanza kunipaka kwenye mkono, ambaye niwekee hapa mkononi.
Ndio.
Akajipaka na mimi kichwani, ila nilisali baba yetu mara 7.
Aha. Ndio, Baba yetu uliye mbinguni, ndio. Aha. Aha.
Baada ya hapo mimi nikapitiwa usingizi.
Aha.
Kapitiwa usingizi kabisa kama nusu saa alivyosema dada.
Baada ya kupaka mafuta hayo, ndio.
Lakini kwenye ule usingizi, yani sijui kama nilizimia, maana nilikuwa siwezi kurudisha, ila nasikia kelele kelele masikioni.
Aha. Aha. Ah. Unaona?
Nilipokuja kuzinduka, yani huu mgongo wote kama anagongwa nyundo.
Aha. Aha. Kama umepigwa na nyundo huko.
Yani kaanza kulia kwa machungu sana.
Aha.
Pigia dada simu, dada naumwa mgongo.
Aha.
Shida nini? Yani nikigeuka mgongo nauma.
Ndio.
Jamani, ni kama mwanamke ambaye ametoka kujifungua akipata yale maumivu makali.
Operation za Mungu hizo, ndio.
Mgongo unauma sana.
Aha.
Dada akaja hospitali kwa saa 12 wakawa wamefika na mafuta tena mengine haya haya vichupa mengine.
Ndio. Aha.
Kanigeuza, akaanza
Haya haya. Haya ya ulinzi ni kiboko, kwa ni kiboko haya, ndio.
akaanza kunipaka, akanipaka, akanipaka.
Aha.
Baadaye ile chupa ilipoisha akasema hii chupa ikiisha tunakuandikia tarehe ya kliniki, tunakupa na dawa.
Aha. Aha. Kwa hiyo baada ya kupakwa mafuta damu ikaanza kutembea.
Baada ya kupaka ile chupa ilitembea damu na ikayeyuka na ikaisha.
Aha. Damu ikayeyuka ikaanza kuoperate. Unaona wachawi jinsi walivyo eh?
Baada ya hapo mgongo ndo kaanza kuniuma kwa nguvu, yani baada ya ile dilipo kuisha.
Aha. Baada ya dipu hiyo kuisha,
Mgongo uliniuma, yani kama kikaja kitu kinatembea mpaka hapa kwenye mapafu kikabana, yani kama umeshikiliwa.
kikabana nti.
Yani kikabana kwa nguvu sana.
Aha.
Asubuhi ndo tukaambiwa sasa tunatakiwa turuhusiwe, niandikiwe kliniki, nitarudi.
Ndio. Aha. Aha.
Ilikuwa tarehe 21.
Ndio.
Nikaandikiwa kurudi tarehe 5. Kabla ya hiyo tarehe 5 pale hospitali kufika, dada akasema hapana, mje moja kwa moja Meko twende kwa mchungaji kaombewe.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha.
Lakini nikiwa kwangu ninajiandaa mtume kuja sasa Mwanza.
Aha. Ndio.
Nakaona kahali kama kanakuwa sawa, kama vile vipi.
Aha. Aha.
Nilienda kutembelea tu jengo langu, maana nilikuwa na ujenzi, nilikuwa napaka rangi. Bado sijahamia kwenye nyumba yangu, ndio kabisa kabisa mtume.
Ndio, ndio. Bado hujahamia kwenye nyumba yako nzuri, self container kabisa. Na umewezeka msauzi kama huwa madhabahuni.
Na kabisa tena grade 1.
Grade 1.
Na kukaribisha Kahama mjini.
Makofi mazuri wa mama huko. Tena grade 1. Yaani maana hapo bati moja kama laki moja, bati moja shilingi ngapi?
Mabati yale magumu kabisa yale. Siwezi kusemea sana.
Aise. Mama mnaweza sema amina. Jipigie makofi kama mnajipenda. Aha.
Basi
Ndio.
Wakati nazunguka kwenye ule mjengo nafanya mazoezi.
Kwenye mjengo wako huo sasa.
Yani nikatoka tu niko sawa na kuna rafiki yangu ambaye ninashinda naye pale nyumbani.
Ndio.
Na yeye pia tunafanya naye biashara. Kwenye swala hili la uchumi nitakuja tu niongee kidogo.
Ndio, ndio. Ndio.
Ninarudi nyumbani niko tu mzima.
Ndio.
Nikalala, naamka kwamba hivi nijisaidie. Mguu ukagoma huu.
Mguu wa kushoto ukagoma mwenzetu.
Yaani kama nimechomwa msumari. Sasa nilipomwambia dada na mguu tena umegoma, njoo tuende kwenye maombi.
Akasema njoo tuende kwenye maombi. Dada huyu sasa.
Dada yangu huyo.
Aisee, ukiwa na dada wazuri ni la.
Kwa kweli mtume, nilipanda gari kwa kushikiliwa. Nilikuja kushuka mpaka hapa Nyasaka, dada ananipokea, ananishangaa.
Anakushangaa.
Kwamba mbona siku umetoka udini uko unatembea vizuri, umekuwa wa kushikiliwa hivi. Yaani maumivu nayasikia mpaka kwenye moyo.
Maskini. Moyo huko. Ndio.
Yanaenda yanatembea. Nikasema huu mguu shida nini? Hauna kidonda, hauna alama ya kuvimba, yani hauna chochote, ila maumivu yanauma kama kidonda cha usaha kile ambacho hakijapasuka.
Ndio. Lakini unauma.
Tukafika hapa, upo kwenye maombi.
Ndio.
Kafika nikakaa hapo. Kuanza kuomba kweli, tukaomba. Niliomba kwa kweli, namshukuru Mungu, niliomba kwa kulia ndani.
Ndio.
Lakini nikasikia hapa mgongoni hapa panafanya yani kama kuna kitu kinagonga.
Ndio. Pa.
Baadaye ulipokuja kumaliza maombi unasema we mama, nimeona kama kuna kitu kimetoka mgongoni.
Wewe una tatizo gani ambalo linakusumbua? Wakati umeinama unaomba, maana naambiaga mwe mnaomba mnaona. Una changamoto gani ambayo inakusumbua? Una ugonjwa gani?
Na uvimbe tumboni.
Una uvimbe tumboni.
Na mguu wa kushoto huu unauma chini ya unyayo mpaka dakika hii unauma tu.
Wakati umeinama hapa kuna kitu kimechomolewa hapa hivi. Yaani kwa kinachomolewa kutoka mgongoni hapa hivi. Si ulikuwa umeinama kwa wakati fulani hapa?
Nijisikia tu nimechoka, kainama.
Ulisikia?
Mwili umechoka, ndio nikapiga magoti nikainama.
Yaani wakati umeinama unaomba, yaani kuna kitu kimechukuliwa, kilikuwa kitu ni tatizo. Yaani limeondolewa kupitia mgongoni, pa likaondoka. Nikawa nashangaa Mungu ni nini hicho kitu kwa huyo mama.
Amina.
Wakati ulikuwa umeinama hapo, nakumbuka hiyo siku ya unabii, mnakumbuka?
Nikasema, huyu sasa ni mtume au ni Yesu mwenyewe kabisa niko naye hapa.
Ukashangaa. Maana ndio umefika umetukuta kwenye maombi, amejuaje nina tatizo kwenye mgongo?
Aise, nilitoka machozi ya furaha.
Ulitoka machozi?
Ya furaha.
Hiyo ndo kazi ya manabii hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilitoka machozi ya furaha. Sikutarajia hiki kitu, pamoja na kwamba huwa ninaabudu, lakini kwa moyo wangu kiharaka haraka, ambao ni moyo wa kibinadamu, ilikuwa ngumu sana mtu akupatie kitu ambacho uko nacho mwilini na jinsi kilivyotoka.
Ndio.
Nikasema maajabu gani?
Kabaki unanishangaa, ukiangalia ni kijana bado katoka Ukerewe jana.
Ukaniita, nikajiongea madhabahuni hapa mtume.
Ndio, ndio.
Kaendelea kuniombea. Lakini sasa kilichoendelea tena hapa nilichokipata sikukielewa.
Ndio.
Dakika ya mwisho tu ndo niliotamka kwa jina la Yesu ikawa kimya. Sikuelewa kitu kingine.
Ukaingia kwenye operation ya kilo moja kwa moja. Mliokuwepo mnakumbuka hilo tukio hapa.
Kwa kweli nilifika hapa mwili una maumivu makali.
Ndio.
Nadhani walioniona wananishangaa mpaka dakika hii kwamba naweza nikalukaluka hivi.
Ya, kweli kabisa. Wow, wow, wow. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Nashangaa, yani nasema Mungu ametenda na hii madhabahu inajibu.
Inajibu kwa moto. Maandika amefanya, ametenda, ametenda, kweli ametenda. Makofi mazuri. Ndio. Aha, aha.
Basi siku hiyo ilikuwa tarehe 4 kumbuka.
Ndio. Ndio.
Nikakuuliza kwamba mtume, nitakiwa niende kliniki, niliandikiwa nikapimwe
Aha. Aha. Ndio.
ili wanifanyie operation.
Ndio.
Akasema mama, unatakiwa uamini.
Aha.
Nikikwambia kuamini amini, lakini kwenda nenda wasikilize, utaniletea majibu, lakini hakuna operation kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Aha. Nikakwambia nenda kwa lakini hakuna nini?
Hakuna operation.
No, ndio kazi ya manabii hiyo, ndio. Aha.
Basi tukaenda asubuhi yake, tulienda, tumefika kule hatukuzungushwa sana.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Yaani nilipofika tu nikaelekezwa, na bahati nzuri nilikutana na daktari wa ile hospitali hiyo
Aha. Ndio. Wanaojielewa elewa wale.
yule mmoja wapo kabisa ndo aliyenisikiliza.
Aha.
Akaniambia, mama, uliandikiwa tarehe 5.
Kufanyia operation.
Operation yako ni kubwa sana.
Akakwambia kwanza hivyo.
Nenda kwanza kapime damu tuone kiwango, kama damu imeongezeka tutakuja tukupe majibu.
Ndio.
Kaenda kwenye vipimo vya damu na tukuchelewa.
Ndio.
Kaa nusu saa nikapewa majibu kwenye simu, nikapandisha chumba namba 6, kilikuwa namba 6.
Ndio.
Nikamkuta daktari yupo tu peke yake. Ulisema nani? Nikamtajia jina.
Ndio.
Majibu yametoka, damu ipo 10.
Ah! Imeshatoka 5 iko 10. Makofi mazuri mazuri. Ndio.
Damu ipo 10. Lakini ilipaswa iongezeke.
Ndio.
Pamoja na kuongezeka, ingekuwa hata 12, 13 hivi.
Ndio. Ndio.
Ni sawa, kwa sababu hii operation ni kubwa.
Operation ni kubwa unayofanyiwa hiyo, wanayosema hiyo.
Baadaye yule dokta akasogeza kiti chake hivi.
Akakukaribia.
Alikuwa na kompyuta, akaniangalia. Nisisahau mtume, wakati napandisha ile gorofa, nilikuwa na mafuta nilichukua hapa.
Ndio.
Yale mafuta ya uponyaji.
Nyota ya kuponya magonjwa yote, sawa sawa.
Nilikuwa na mafuta ya kuponya magonjwa.
Aha, yako wapi tena yalete mama hapa mafuta ya kuponya magonjwa yote? Ndio.
Nilijipaka tu, wakati naingia nikajipaka usoni na kichwani, mengine nikashikia tu mikononi.
Ukajipaka. Ndio.
Akasema, mama, hii operation ina masaa 4.
Ndio. Yaani hiyo operation unakaa masaa 4 kwenye theater.
Sasa ninayo hayo, nilikuwa nayo.
Ulikuwa na mafuta ya hivi? Haya. I say.
Akaniambieje sasa, unaonaje ukamalizia tu uzee wako kama hii hali ya kutoka damu imekoma na hali ulionayo, ukaendelea tu na maisha kurelax kuliko kwenda kupita tena kwenye operation kwenye chungu cha moto kile, kwa sababu masaa 4 kuna sindano ya ganzi, kuna kupitiliza kabisa mama.
Ndio. Operation hii. Masaa 4.
Yaani nikamwona kama kwanza yeye mwenyewe amechanganyikiwa huyo daktari.
Huyo daktari huyo.
Nikasema haya majibu ananipa majibu.
Hapo Mungu anampigania mwenzetu hapo.
Ananipa majibu gani huyu dokta?
Ndio.
Kwanza mimi mwenyewe nikajishika hivi nikasita.
Ndio.
Akasema usiogope, mimi nakwambia ukweli, namba yangu hii hapa, kama damu zitarudia kutoka nyingi ndo urudi, ila kama hazitarudia naomba urelax kabisa uendelee na maisha yako.
Usiogope. Unaona hiyo kitu? Ndio. Endelea na maisha yako. Umeelewa eh? Maandiko yanasema Mungu atatengeneza njia na utanyamaza kimya. Sio kila aliyofanyia operation alitakiwa kufanyia operation. Kuna watu wamefanyia operation, wengine wamefia kule kwa sababu ilikuwa ni maelekezo ya shetani, wanamtaka mtu. Ndio maana usipomuwahi mtu anawaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama wasingekuja kanisani, tulikuwa hatuna, kwa sababu wakati naomba siku nilikuwa kwenye mfungo, alikuwa ameinama pale, tunaomba maombi makali yale ya Jumanne, si kwa Jumanne, si Jumatatu. Niliona kuna kitu kinatoka mgongoni, kinapaa, kitu kibaya, kina sura ngumu, kina mapembe, kikachomoka hicho. Ndio maana alivyosimama tulipomaliza maombi, namuita mama, kuna kitu kimetoka mgongoni. Akabaki anajishangaa. Ndio kilikuwa kimeparalyze mgongo, kinasababisha maumivu mpaka kwenye kifua. Ndio maana nawaambiaga ombeni Mungu awape macho ya rohoni. Muone, msiwe vipofu, muone. Sema amina. Aha.
Unaona?
Ndio.
Baba, sikuamini.
Ukuamini.
Mle kwa daktari sikuamini kabisa.
Aha, ndio.
Kwamba hivi mchungaji alichokiongea ndo daktari kamaanisha, au nilichokuwa nimefungwa ndo kimetoka?
Aha. Aha.
Basi nikamwambia daktari asante.
Ndio. Aha.
Akanirudisha.
Ndio.
Akasema, mama, unaishi wapi?
Ndio. Ndio.
Anaishi Kahama.
Aha.
Naomba umalizie uzee wako.
Nenda kamalizia uzee wako.
Hii operation ninaiona ina masaa 4.
Achana. Inaondoka na kizazi, na kizazi wakiacha.
Inaondoka na kizazi chako.
Na nilikwambia kabla, nikwambia hii operation inaenda kugusa na kizazi. Unakumbuka eh?
Nakumbuka. Inaondoka na, yani tunaenda kutoa kizazi.
Yaani macho yanaona.
Sasa operation ya kutoa kizazi tunakata mishipa ya damu.
Aha.
Nikasema kwa nini ananipa siri zote hizi huyu daktari, ananiogopesha au?
Yes. Kumbe ni malaika kavaa nini?
Kumbe ni malaika. Yani nimevalishwa utu wa malaika na Roho Mtakatifu ananiongoza.
Yes.
Daktari ndo akatoa yale majibu.
Ndio.
Nikawafuata dada zangu nilikuwa nao wote wawili.
Ukawaeleza.
Nikawaeleza, jamani nimepewa majibu haya. Unasemaje? Nikasema naomba tunyanyuke twende kwa mchungaji, mimi mnanichelewesha, sitaki kula, twendeni kanisani.
Okay. Kwamba tukimbie kwa prophet uko ndio? Aha.
Kwa kweli siku hiyo hatukula.
I say
Tukatoka kule tukaja na hayo majibu, tukafika hapa.
ndio. Aha.
Sasa nilikaa kiti pale hivi mbele.
Pale hivi alipokaa waziri hapo. Mheshimiwa.
Wakati unaomba tena hapo, Mwili ukapigwa shoti.
Aha, ndio.
Ile shoti niliisikia kabisa.
Ukasikia shoti imepita pa!
Yaani nilisikia mwili unatetemeka, yani kama nimepigwa shoti fulani hivi, mwili kama unapata uchungu fulani hivi. Kajikuta nimedondoka.
Ukadondoka chini. Nakumbuka ulidondoka hapo hivi.
Nikapiga kelele, mimi nakumbuka nilipiga sauti moja tu. Kumbe niliendelea, sikukumbuka.
Ndio. Alilala hapo mpaka masaa Maombi.
Na kumbe niliomba na maji, sikumbuki, walikuja kunisimulia tu.
Walikuja kukuambia nipe maji, nipe maji. Nikampa maji ya upako. Mnakumbuka eh? Ambao naombeaga sana madhabahuni.
Amina, amina sana.
Alipozinduka, nipe maji, nipe maji.
Kumbe niliomba maji kwa sababu nilisikia, yani nilikuwa naona hapa kwenye koo panawaka moto.
Panawaka moto.
Lakini kuna kitu kilikuwa nataka kutoka, kikanisumbua sana. Naona kama nilitema tema tu.
Ndio.
Kitu kwa kinaenda, kinarudi, kinaenda, ila kinahitaji kama nikitapike.
Ndio.
Naona pamoja na naendelea na maombezi na sali ninayo, vinaenda vinashuka kwa jina la Yesu vinashinda.
Ndio. Ndio. Na sasa hivi umekaa vizuri. Hii ndo kazi ya Mungu. Naambiaga Mungu anafanya kazi kwa namna ambayo ni ngumu kuitambua. Mama alikuja siku ya kwanza tukampokea, nikamwambia mama utafanyiwa operation, kuna kitu kimetoka ni 1 2 3. Akuelewa. Sasa alipodhibitiwa na madaktari, maana ilibidi nisimzuie. Sasa akasema nabii alinizuia, pastor alinizuia, nenda kwa wasikilize madaktari. Lakini neno la Mungu likishatoka limeshamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na hiyo shoti uliyoisikia, hiyo ndo operation. Yani jinsi unavyoona theater wanakuchoma sindano ya guns, unapotea katika network, na Mungu pia anafanyaga hivyo hivyo. Hata mimi mwenyewe aliwahi kunifanyia hicho kitu. Niliwahi kumuomba Mungu anibadilishe damu, aniondolee damu ya ukoo ya kurithi, nisije nikawa na tabia kama za baba. Ni Mungu alichonifanyia siku hiyo sitaka nisahau. Kumbe unachomuomba Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninafahamu. Na mimi nilipigwa hivyo hivyo shoti.
Unachomuomba Mungu anafanya. Unachomuomba Mungu anakifanya.
Anakifanya. Ndio.
Na ndugu zangu waamini, kinachotakiwa kwenye haya maombi ni kuamini na kuwa na roho ya kuachilia makando kando.
Ni kuamini. Ndio.
Yaani usiwe na roho ya kisasi, usiwe na roho ya kubeba dhambi ambazo sio za lazima.
Yes. Ndio.
Unakiri kabisa mbele za Mungu na unaachilia.
Kwamba Mungu naomba unione. Ndio.
Mungu naomba unione. Mungu anajibu.
Ndio. Anajibu.
Naamini Mungu anajibu kwenye madhabahu hii, Mungu anajibu.
Ndio. Ndio.
Yaani kingine pastor, mimi nilikuwa mgumu sana kuamini eti nikaombewe naweza nikatembea hivi huu mguu. Sijapewa dawa hospitali, sijapewa dawa sijui kwa nani.
Na unatembea sasa hivi.
Ninatembea na maumivu yale haya.
Mguu umeshapona, hebu nyoshe nyoshe hivi wakuone. Ai, na mpira unaweza kacheza huyu. Notibori anaweza kacheza, makofi mazuri na vigeregere. Sasa mama, neno la mwisho. Unajua kuna watu wanakutazama YouTube, Facebook. Unajua kuna watu wana shida kama ya kwako. Hapa nimeombea mama mmoja ametokwa na damu miaka 15.
Ndio.
Kwenye Biblia ameandikwa miaka 12. Mimi nimekutana na miaka 15. Lakini leo ilikoma na amepata na mtoto wa kiume. Yuko Silari huyo mama. Lakini pia nimekutana na mwingine alitokwa damu miaka 7.
Amina.
Naye tukamwombea akapona hapa. Mwingine miaka 4 na wengine na wengine ambao wazai wenye mauvimbe ni wengi, yani shuhuda ni nyingi za madhabahu hii.
Mtume, ninachowaambia watu wanaonitazama waliopo Kahama, Shinyanga, Geita, wana Mwanza, wasiteseke na magonjwa.
Bado bado. Ndio, ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Cha kwanza, madhabahu hii ya Pastor Erick inaponya, ni kuamini.
Wasiteseke na magonjwa. Ndio. Ndio. Inaponya. Imekuponya wewe wa Kahama.
Imeniponya mimi wa Kahama.
Aha.
Na waondokane na dhana za mitandaoni za kuamini vitu vya ajabu.
Ndio. Ndio.
Mungu anajibu.
Anajibu.
Mungu anajibu na Mungu anaponya. Waje Mwanza Nyasaka, kanisa liko mkabala na barabara ya lami kabisa pale JMAI, waje waombewe matatizo yao.
Ndio. JMI, ndio. JMI, aha. Aha.
Kwa kweli hapa nimemuona Bwana kwenye hii madhabahu, ni kikomo cha matatizo sugu kweli.
Umemwona Bwana. Aha. Ni kiboko ya matatizo sugu kweli. Kwa kile kibao hatujakosea pale kibao.
Namshukuru Mungu. Hakijakosea mtume, kipo sahihi, kiendelee kuwepo kwa jina la Yesu, na jina liendelee hilo hilo milele.
Hakijakosea kile kibao. Kiendelee kuwepo. Na jina liendelee hilo hilo kiboko. Kiboko ya matatizo sugu.
Kiboko ya matatizo sugu na kikue kipae, na tunaomba usiende da, ubaki Mwanza wa kuabudu Mwanza.
Okay. Ndio. Nibaki Mwanza hapa, mnione karibu. Okay sasa. Mimi ni wa Mwanza hapa. Amina.
Naomba ubaki Mwanza mtume.
Amina, niko hapa kabisa. Niko mkijigeuza kidogo mnakuja kunitembelea. Niko Mwanza hapa.
Kukutembelea yani ni kila mara, hatuwezi kukoma.
Amina, mbarikiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, huyo ambaye anapitia changamoto kama hii ya mama huyu ambaye anatokwa na damu. Hapo ulipo unanitazama kwa njia ya television, kwa njia ya YouTube, unanitazama mahali ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, Marekani, Dubai, Warabuni, Kila mahali kule India, Kongo, Kenya, mnanitazama. Huenda unapitia hali kama ya mama huyu. Nataka nitamke neno, nguvu ile ile iliyomponya mama huyu, hiyo nguvu nataka saa hii kuguse nawe pale ulipo. Nataka ikuponye saa hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu kwa mama huyo ambaye anapitia tatizo kama la mama huyu. Kuanzia saa hii anapitia ugonjwa wa kutokwa damu miaka 5, miaka 3, miaka 4, miaka 10, miaka 12, miaka 20, miaka 18, miezi 3, miezi 4, mwaka mzima. Kuanzia saa hii mahali ulipo, gusa tumbo lako. Nataka nitamke uponyaji saa hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia uponyaji kuanzia saa hii. Ninaachilia uponyaji juu ya mama huyo anayetokwa damu, anayetoka damu, anayebleed kila wakati, aponi. Kuanzia saa hii natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe unayeteseka, unatokwa damu mama, wamekwambia haiwezekani kupona. Nataka nikwambie saa hii, ninapotamka neno hili, lipokee kwa imani, unaenda kupona saa hii. Nguvu ile ile ambayo imemponya mama huyu uliyemshuhudia, hiyo nguvu inaenda kukuponya na wewe. Naachilia uponyaji kuanzia saa hii. Naachilia nguvu ya uponyaji kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Ambao umekuwa ukihangaika, wanakuambia una uvimbe tumboni, wanakuambia una uvimbe tumboni. Kuanzia saa hii natamka uponyaji juu ya uvimbe. Natamka uponyaji juu ya uvimbe. Natamka uponyaji juu ya uvimbe. Ambao wamekwambia una uvimbe umezunguka kizazi, umekaa kwenye mirija ya uzazi, wanasema huwezi kuzaa tena, kila siku una bleed, kila siku unaingia kwenye siku zako, umeteseka sana, umeenda mpaka nje ya nchi kutafuta msaada. Nataka nikwambie saa hii, pokea uponyaji saa hii kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nguvu ile ile iliyomponya mama huyu, hiyo nguvu ikakuponye na wewe. Hiyo nguvu ikakuponye na wewe. Hiyo nguvu ikakuponye na wewe. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mirija ya uzazi iliyoziba saa hii, naagiza nguvu ya malaika. Naagiza malaika saa hii wakafungue hiyo mirija. Wakafungue hiyo mirija. Wakafungue hiyo mirija. Wakafungue hiyo mirija katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu unayetenda maajabu. Nimekuona katika mengi kwenye hii madhabahu. Ninajua na huyo msikilizaji, huyo mtazamaji, saa hii tunavyoongea ameshapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ndugu mtazamaji, Mungu anafanya, ni yeye jana, leo na hata milele. Aliyefanya wakati wa Yesu, taimu hii anafanya zaidi. Maana Yesu anasema mkiziamini kazi zangu nanyi mtafanya zaidi ya kazi hizi nizifanyazo. Na kweli kwenye hii madhabahu tumemwona Mungu akifanya jambo la ajabu na la kushangaza. Kama unavyoshangaa wewe, ndivyo Mungu alivyotenda. Unaruhusiwa pia kuchangia kipindi chetu kizuri. Kuna namba unaziona zinapita hapo chini ya skrini, unaweza ukatuma. Kuna namba ya Vodacom ni 0767 560 678. Lakini pia kuna namba ya Yash ni 0713 569 na 499. Unapochangia kazi ya Mungu, pia Mungu anafanya kitu kwa ajili yako, maana tuna mahitaji mengi sana, tunahitaji vifaa vingi sana kwa ajili ya kuwafikia watu wa kimataifa zaidi na kuwafikia mahali popote pale. Lakini pia usiache kufuatilia YouTube ya Pastor Erick JMI. Ni YouTube ambayo itainua imani yako, lakini pia itakusimamisha tena katika nafasi na zamu yako kama ulivyokuwa mwanzo. Mungu akubariki sana, neema iwe juu yako. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen.